Kama mlivyosikia, imewekeza kiasi cha shilingi bilioni 150 ikihusisha ujenzi wa maghala na mitambo ya kuhifadhi gesi kwenye mikoa 20. Mojawapo ya maghala hayo ni hili ninalolizindua leo ambalo lina uwezo wa kuhifadhi tani 7,650 za gesi. Ghala hili kubwa kwa nchi za Mashariki na Kusini mwa Afrika na limeifanya kampuni ya Taifa Gas kuongoza kwa kuwa na uwezo wa kuhifadhi gesi ya mitungi nchini. Aidha, ghala hili limeongeza uwezo wa nchi yetu kuhifadhi gesi ya mitungi kutoka tani 8,050 kwa mwaka 2016 hadi kufikia tani 15,600 hivi sasa. Ninawapongeza, ninawapongeza sana. Nimefurahi kumwona mmiliki na wamiliki wote ambao wanamiliki kampuni hii kwa asilimia 100 ni Watanzania. Kwa utekelezaji huu mkubwa mmenipa moyo sana kwamba Watanzania wanaweza, hasa tunapoamua. Kwa hiyo Mheshimiwa Rostam, ninakupongeza sana pamoja na Watanzania wengine kwa uwekezaji huu mkubwa ambao umeufanya, ambao umewezesha kutengeneza ajira za hapa hapa 260, lakini ajira zingine kutokana na gesi hii kufikia mpaka 3,000. Lakini nimeambiwa pia huwa mnalipa kodi na tozo mbalimbali. Nilikuwa nasikia mmeweza kulipia mpaka bilioni 1 kwa mwaka kwa ajili ya kodi. Kama hivyo ndivyo sawa, ni matumaini yangu haya malipo yatakuwa yanaongezeka kadiri gesi itakavyokuwa inaongezeka. Kama mlivyosikia, sio gesi yote wanayoagiza inatumika hapa nchini. Nyingine wanauza nchi za jirani za Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC, Sudani Kusini, Afrika Kusini na Zambia. Hii maana yake nchi yetu inapata fedha za kigeni. Hivyo basi narudia tena kuwapongeza na napenda niwaahidi kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi pamoja na kampuni zingine zinazojishughulisha na biashara hii ya gesi ya mitungi. Lengo letu ni kuona wananchi wetu wanapata nishati kwa uhakika iliyo salama na ya gharama nafuu.